Hao walifurahishwa ama walifurishwa makwao na mafuriko.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Ni sherehe iliyoweka tabasamu kwa nyuso za wengi wa mayatima kaunti ya Tana River. Aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado alitambua mpango huo ulioanza katika shule ya msingi huko Hola, ambapo CBO ililisha awali watoto 300. Kuguswa na juhudi hii, Dado aliongeza kufikia kuchagua maeneo manne kukusanya mayatima kutoka sehemu mbalimbali za mkoa.
We decided to pick on four locations, and initially we got 682 orphans in those four locations. Then the number went shot up to nearly 800 today, because others had also started coming in. And it is multi-ethnic, multi-religious orphans. We didn't care where you came from as long as you are within these three locations.
Mwakilishi wa wanawake wa Tana River Amina Dika alipongeza mpango zilizoathiriwa.
Leo kama Mama County nimekuja kusimama na wao mayatima wale ambao kidogo age yao imefika ile adolescence, tumewaletea kama sanitary towels, tumewaletea vitu kama biskuti nini na pia kuwa support kidogo. So ningependa kuomba mashirika pia isupport hawa vijana.
Aidha, spika wa Tana River Osman Galole alisisitiza umoja miongoni mwa viongozi katika kusaidia mayatima, akionyesha matumaini kwa mipango kama hiyo itachangia kuboresha maisha ya mayatima wa Tana River.
Ili kuja kusimama na hao mayatima na kuwa feed. It was a feeding program ya mayatima karibu 700 na wamekuwa affected na floods. Most of them wale wamekuwa hapa leo ni victim ama ni wale ambao wamekuwa affected na the current flood. Wote ni IDPs. So ni kama gesture ya mara mbili. Tayari wamekumbwa wao wenyewe ni orphans na pia hawana uwezo yote na wamepigwa na hiyo flood. So at least ile kuwalisha na kuwapea chakula ya kuenda kutumia nyumbani siku moja siku mbili, it's a good gesture.
Mkurugenzi mtendaji wa CBO alishukuru kwa msaada alioupata, akiahidi kusimama pamoja na mayatima hata kama ingemaanisha kujitolea kibinafsi.
The most appreciation goes to His Excellency Ambassador Dado, the only leader who stood with us and showed us that we can, and showed us that yes, with his support and the little that we can raise, we can make a smile on more than 800 orphans that we met today.
Huku Tana River ikiendelea kukabiliana na athari za mafuriko, ombi la msaada linapenya zaidi kwa jamii ya eneo hilo, likitoa wito kwa serikali ya kitaifa na mashirika ya kimataifa kuchangia juhudi za kupona katika eneo hilo. Martin Macharia, Look Up TV.